Ajili ya neno mtumishi wa Mungu. One,
Tuombe. Baba yetu Mungu mwenye uwezo, mtumishi wako amesimama ili kulileta neno ambalo tayari umeliweka ndani ya moyo wake. Bwana Mungu, kazungumze nasi kupitia kwake, bali akawe mfereji, maji akawe neno lako kutoka kwako.
yes. Ndio.
Mungu wangu, mpe ujasiri kuyanena maneno haya takatifu sawasawa na utakavyo. Nasi tuliza nafsi zetu, atupatie wakati mzuri wa kutulia tukisikia neno lako. Ndio usingizi na uchovu sio kuwa wa kawaida. Tupatie neema hiyo, nasi tutalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na basi namshukuru Mungu ni kwa ajili ya uzima ambao amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Niko salama pamoja na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Pia ningependa kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya neema hii ya kipekee ambayo amenipa mchana wa leo ili kunena neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu mpya wa 2025. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi tutaenda kuangalia tu mstari mmoja katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tufungue Biblia katika kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kutoka 14 tutaangalia ule mstari wa 15. Aliyepata anisomee tafadhali.
Kutoka 14:15. Tasoma. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kipindi hiki wana wa Israeli walikuwa wametoka ile nchi ya utumwa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na walikuwa wako katika safari ya kuelekea nchi ya ahadi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati huu walikuwa wamefika pale, wamekusanyika pale kando ya bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Huku nyuma wakiangalia ni jeshi la Farao linawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Walikuwa wamevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo mengi ambayo walikuwa wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini licha ya hayo yote, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akamwambia Musa, wacha kunililia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Licha ya bahari kule mbele, licha ya jeshi la Farao, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu alikuwa na mpango mzuri kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaenda kuwafanikisha katika safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nao walikuwa hawana budi kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa ya kuendelea mbele na safari. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hakumwambia Musa awaambie wana wa Israeli wabaki pale pale. Mungu hakumwambia Musa awaambie wana wa Israeli warudi nyuma. Hapana, aliwaambia waendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukisoma hapo kuendelea 15 utaona ya kwamba Mungu aliweza kuwafanikisha katika safari yao na akaokoa na wakavuka bahari ya Shamu wakiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumevuka mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia 2025. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutufanyia makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna kitu tukakifanye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Labda hii maana huku kuendelea mbele hatujui maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuendelea mbele ni kutokoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kutoacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
2025 Mungu anaenda kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ile biashara ulikuwa nayo 2024 endelea nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usianze kuiangalia. Sasa hii biashara nilikuwa nayo mwaka jana na sikuona mafanikio yote. Mungu anasema endelea nayo, naye Mungu ataenda kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ile mipango ambayo ulikuwa unaiazimia kuifanya 2025, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kuifanikisha. Endelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anasema usigairi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na hiyo mipango. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Huo mradi ambao uko nao 2025, Bwana Yesu asifiwe. Endelea nao. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama umepanga kulima ekari 4 mwaka huu, endelea na huo mpango. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mwaka jana mvua haikunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukufanikisha. Usihofu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Licha ya bahari, licha ya jeshi la Farao, Mungu akamwambia Musa awaambie wana wa Israeli waendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe mwanafunzi, Bwana asifiwe, unaenda kufaulu katika mitihani yako mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu anakuambia uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Endelea kutia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa ukirauka ukisoma, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema usikome. Endelea mbele. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Endelea kuwa karibu na kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha wakupatie majina kwamba wewe ni bukuoma. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba uko na kitabu kila wakati. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu anaenda kukufanikisha. Unaenda kufaulu katika mitihani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ni mpaka uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uchukue hiyo hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hakuambia wana wa Israeli wakae pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuambia warudi nyuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kwenda kufaulu katika mitihani yako, Bwana asifiwe. Vile ambavyo ulikuwa ukisoma, Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo ulikuwa ukitia bidii, Bwana Yesu asifiwe. Endelea hivyo hivyo na zaidi. Bwana asifiwe. Usirudi nyuma na usibaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu yuko na mpango mzuri mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anaenda kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana ni gombe mchana wa leo. Mungu anasema anaenda kututendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika programu zetu za kanisa hili, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili tunaenda kujenga mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini mpaka tuchukue hatua, tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakusema ni viongozi peke yake, hakusema ni Musa na Haruni peke yake, lakini wana wa Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mipango yetu ya kanisa tunaenda kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni sote. Bwana Yesu asifiwe. Si wazee wa kanisa peke yake, si wa mama peke yake, ni kanisa lote, sio vijana peke yake, ni sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu Asifiwe. 2024 tulikuwa na viwango. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila mtu anajua kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua pale alikomea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tuendelee mbele. Bwana asifiwe. Tusikome hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na tusirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujenga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua lazima tuchukue. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Tuanzie pale na tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaenda kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anaenda kubariki mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ile huduma uko nayo kanisani, Bwana asifiwe. Mungu anasema endelea nayo mwaka huu. Endelea nayo mwaka huu. Usiangalie nyuma, usiangalie huku na huku. Songa mbele. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema sasa mimi mwaka mzima nimekuwa tu nikija hapa nikifanya hili mwaka huu wote na sijaona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukufanikisha. Endelea na hiyo huduma. Mungu anakuona, unaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anaenda kutuinua wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika imani Mungu anaenda kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumtafuta Mungu. 2024 ndio wa kuendelea mbele. Tuendelee kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuendelee na shirika zetu. Bwana Yesu asifiwe. Shirika tuendelee nazo. Bwana Yesu asifiwe. Si za wamama peke yake, si za wazee peke yake, ni kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. 2025, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumtafuta Mungu. Tuendelee kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujisikie kuingia katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ibada za katikati ya wiki. Bwana asifiwe. Ibada za Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ule mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha hakuna Jumapili hata moja umekosa kuingia kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukutendea makuu. Mungu anaenda kukubariki. Bwana asifiwe. Lakini tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tuendelee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio mwaka wa kusonga mbele katika maombi. Bwana asifiwe. Na Mungu anaenda kututendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Ukisikia kuna maombi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mstari wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujiunga kwa hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kuna siku Yesu akaletewa mtoto ambaye alikuwa ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia kwamba wanafunzi wake walikuwa wamemuombea yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu Kristo alipokuja akamwombea yule mtoto naye akapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafunzi wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sisi hatukuweza? Bwana asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kama hili haliwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kufunga na kuomba tuendelee nako 2025. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumtafuta Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Ayubu, Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo alikuwa, Bwana Yesu asifiwe. Ile hali aliyokutana nayo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliendelea kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Hakubaki pale pale, Bwana Yesu asifiwe. Hakubaki vile vile, Bwana Yesu asifiwe. Hakurudi nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Hata mke wake alimwambia kwamba sirudi nyuma tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliendelea kumtumainia Bwana. Aliendelea kumwamini Mungu, naye akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
2025 wapendwa, ni mwaka wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. 2025 ni mwaka wa ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatuambia kwamba tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi, kanyaga hiyo breki ya kusoma. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tumia huu wakati vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi usikutatize. Bwana asifiwe. Amuka hata kama ni usiku. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anaenda kutufanikisha, lakini nawe ni uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo biashara yako usione ni ndogo. Bwana asifiwe. Huo mradi umeazimia kufanya mwaka huu, Bwana Yesu asifiwe, usiuone ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa sababu ya wewe kubarikiwa. Hiyo itakuwa sababu ya ufanisi wako. Bwana asifiwe. Piga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwawa tunaenda kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mbona tulichimba na sasa hivi kumenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Utakapohitajika, Bwana Yesu asifiwe, ni kwa ajili ya hilo. Bwana asifiwe. Endelea kwa pamoja nasi na utaenda kubarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa kubarikiwa.